Tunaendelea na mfululizo wetu wa somo kuhusu uwekezaji. Katika uwekezaji leo tunataka tuangalie umuhimu wa bajeti na uwekezaji wa muda mrefu. Hizi ni kanuni kubwa mbili za muhimu sana ili zikuwezeshe kuweza kujenga utajiri wa kifedha kupitia uwekezaji. Kwenye bajeti hapa, kanuni ya 10-20-70. Kanuni ya bajeti ya 10-20-70. Hii bajeti ya 10-20-70 inasema 10% ya mapato yako ya uyaweke na utoe sadaka ya fungu la 10. 20% ya mapato yako yote uyaweke katika uwekezaji na 70% ya mapato yako yawe ni matumizi yako ya kila siku na matumizi ya kimaendeleo. Hii kanuni imezingatia mtu wa kipato chochote kile, kuanzia kipato cha chini kabisa mpaka mtu wa kipato cha juu. Unaweza kutumia kanuni hii na ikakusaidia katika kujenga utajiri wa kifedha katika maisha yako. Kuna kanuni nyingine ambazo zimependekezwa na wachumi na wataalamu wa bajeti ambazo tutaziangalia pale baadaye, lakini kanuni hii tunaamini ni kanuni ambayo imebalance katika maeneo yote, imebalance katika eneo la roho, mwili na nafsi yako. Faida ya kanuni hii ya bajeti ya 10-20-70 ni kwamba moja, inakusaidia, inaweza kufanywa na mtu wa kipato chochote, lakini mbili, inakupa uhuru mpana wa kupangilia vipaumbele vyako baada ya kutoa sadaka ya fungu la 10 na kutoa kiwango kile cha uwekezaji, na tatu, inazingatia ustawi wa roho yako, nafsi yako na mwili wako. So it's a very holistic principle. Tofauti na kanuni nyingine ya 50-20-30 ambayo inasema 50% ya fedha zako unaweka kwenye matumizi yako ya lazima, 20% kwenye uwekezaji na 30% kwenye matumizi yasiyo ya lazima kama vile matumizi ya luxury, kusafiri, kujipatia, kununua gari ya kifahari na mambo mengine kama hayo. Changamoto ya kanuni hii inaweza tu kufanyika na kutumiwa na watu wenye uwezo mkubwa wa kifedha, lakini mtu ambaye hana uwezo mkubwa wa kifedha, maana yake hawezi kugawa kipato chake kwenye maeneo hayo na akaweza bado kumudu 50% ikatosha kuendesha maisha yake. Kwa hiyo kanuni yetu ya 10%, 20 na 70 inakupa wewe uwezo na uhuru wa kutumia 70% ya kipato chako kwenye matumizi ambayo unaona ni ya lazima kwa wakati huo. Kwa mfano, matumizi ya kuishi, kama wakati mwingine inaweza ikawa ada ikawa ni kubwa zaidi, kwa hiyo ukaamua kuconsume ile 70% sehemu baada ya chakula na malazi, ukaamua kupeleka kwenye elimu, au wakati mwingine ukawa huru zaidi. Tunachoamini ni kwamba mtu yeyote anayepata kipato cha aina yoyote anaweza kuishi kwa 70% ya hicho kipato anachokipata, tofauti na 100%. Lakini ni vizuri pia kujua kwamba katika kanuni hii 10%, 20 na 70 inaenda kama ilivyowekwa. Kwa lugha nyingine ni kwamba tunamaanisha lazima uanze kutoa sadaka, alafu baada ya hapo uende kwenye kutoa kuweka uwekezaji na ndio uanze kutumia fedha yako. Uzoefu unaonyesha ya kwamba hata uweke vipaumbele vya namna gani, kama fedha yako utaanza kutumia kwa matumizi, utajikuta tu mwisho wa siku haitoshi kuweza kufanya uwekezaji na kutoa sadaka. Kwa hiyo ni vizuri ukaweka vipaumbele vyako vizuri kwa kuanza na Mungu, alafu ukafuata uwekezaji, na mwisho kabisa ukaenda kwenye eneo sasa la matumizi. Tunasema utoe fungu la 10. Fungu la 10 kuna mambo matatu ambayo yanasapoti utoaji wa fungu la 10. Kwanza ni agizo la Mungu kwenye Agano la Kale, kabla ya Agano la Kale na hata sasa hivi ni agizo la Mungu ya kwamba tutoe fungu la 10, na hii inasaidia kwamba unaonyesha ya kwamba shukrani yako kwa Mungu, lakini unafanya Mungu kuwa partner katika uchumi wako, unamtambua Mungu ya kwamba yeye ndiye akuwezeshaye na kwamba yeye ni mbia katika eneo lako la uchumi. Kwa hii ni muhimu sana kumtanguliza Mungu, kwa sababu katika King's Life sisi tunachokiangalia hapa ni kuhakikisha unatimiza kusudi lako ambalo Mungu amekuwekea katika ufalme wa Mungu. Lakini kwa nini tunasema 20% ya uwekezaji? 20% ya uwekezaji ina historia ndefu sana, kuanzia wakati ule wa Yusufu. Yusufu yule aliyekuwa amepelekwa kule Misri, hekima ya kwamba ukiweza kuwekeza 20% ya mazao yote ambayo yanapatikana kwa mwaka kwa muda wa miaka 7, unaweza kudhibiti njaa itakayofuata kwa muda mwingine wa miaka 7. Kwa hiyo kuanzia wakati huo nchi nyingi duniani zimetumia kanuni hiyo. Hata kwa mfano mifuko mingi ya hifadhi, mfano NSSF, kanuni yake ni uwekezaji wa 20%. Utajua wewe kama ni mwajiriwa ya kwamba unakatwa 10% na ukishakatwa asilimia yako 10, mwajiri naye anaweka 10% na ile fedha inaenda kuwekezwa. Kwa hiyo uwekezaji wa 20% ni mzuri sana, lakini nikuambia kwamba inawezekana wewe umechelewa kusikiliza video hii au kufahamu maarifa haya. Maana yake inawezekana ukaongeza kiwango chako cha uwekezaji kama fedha inayobaki inaweza kutimiza mahitaji yako ya siku kwa siku na yale ya maendeleo, na ukaweza kuminya kidogo kwenye luxury ili uweze kuwekeza kwa ajili ya maisha yako ya mbele. Sasa kwa nini ile 70%? 70% una uhuru nayo baada ya kutoa hizi 30% ambazo tunakushauri uzifanye kuwa za lazima katika maisha yako. 70% sasa una uhuru wa kufanya unachokitaka. Hapo utatoa mahitaji yako ya siku kwa siku, na itakayobaki unaweza kutumia kwenye mahitaji yale ambayo ni ya luxury au ya maendeleo ya muda mrefu. Lakini nikwambie ndugu yangu ya kwamba uwekezaji ili uweze kufanikiwa ni lazima uupe kipaumbele kuliko matumizi yako ya siku kwa siku. Sasa tumesema uwekezaji huu unakusaidia wewe kupata utajiri. Swali ambalo linakuja hapa haraka haraka ni kwamba je, utajiri ni nini sasa? Na kama mimi ninapata kipato cha shilingi 300,000 au 500,000 au 100,000 na mwenzangu anapata kipato cha shilingi milioni 2, je, unaniambiaje kwamba 20% yangu itanifanya niwe tajiri na yule mwingine anayepata kipato cha juu naye atakuwa tajiri? Ndugu yangu, utajiri ni jambo ambalo ni jambo mtambuka, ni swala mtambuka, kwa maana ya kwamba huwezi kusema ukipata shilingi milioni kadhaa basi wewe ni tajiri. Kila mtu ana kiwango chake cha utajiri na kuna vitu vitano ambavyo unaweza ukapima utajiri. Lakini kabla ya kuangalia haya mambo matano ya kupima utajiri wako, ni vizuri tuangalie kwanza umaskini ni nini na maskini ni nani. Kutokana na takwimu za Benki ya Dunia inasema hivi kwamba masikini ni yule mtu ambaye anaishi chini ya kipato cha dola 2.15. Yaani kwa siku hawezi kupata dola 2.15, ambayo ukifanya kwa mahesabu kwa rate ya dola ya sasa hivi wakati tuna rekodi hapa, maana yake ni kiwango inaanza kuanzia 5,500 mpaka 5,600. Maana yake huyo mtu kama unaishi chini ya shilingi 5,500 kwa siku, maana yake huyo mtu yuko kwenye umaskini wa kukithiri. Lakini kama uko juu ya hapo, maana yake inawezekana bado ni umaskini, lakini umaskini wako sio wa kukithiri. Hicho ni kigezo cha kwanza cha kimataifa cha kupima umaskini. Lakini kigezo kingine cha kupima umaskini ni kuangalia utajiri wako wa jumla, tunasema net worth. Je, jumla ya utajiri wako ni shilingi ngapi au ni kiasi gani? Kwa hiyo hapo unachukua mali zako zote ambazo hizo mali unaweza kuzigeuza zikawa fedha, kama ni nyumba, kama ni gari, kama ni baskeli, kama ni godoro, kitanda, vitu vyote ukivithaminisha unaweza kuviuza kwa bei ya soko ya shilingi ngapi, alafu unaangalia na jumla ya madeni yako yote. Je, unadaiwa madeni shilingi ngapi? Kama vitu vyako vyote maana yake ni shilingi milioni 50 na madeni unayodaiwa ni milioni 20, maana yake ukichukua milioni 50 ukatoa milioni 20, utajiri wako wa jumla au net worth ni shilingi milioni 30. Lakini njia nyingine ya kuangalia utajiri wako ni kuangalia uhuru wako wa kifedha, na hapa tunaangalia uwezo wako wa kuishi bila kutegemea kipato cha siku kwa siku. Kwa hiyo kwa mfano, je, leo usipopata kipato, kama umeajiriwa leo, ajira yako ikikwama, unaweza kuishi siku ngapi au muda gani pasipo kutegemea kipato cha siku kwa siku? Kwa hiyo hapo pia unaweza ukapima ukajua utajiri wako kwa kiasi gani. Kuna mtu ambaye anaweza akaishi siku 30, mwingine siku 50, mwingine siku moja, mwingine hawezi kuishi zaidi ya siku masaa kadhaa au siku kadhaa, lakini mwingine anaweza akaishi miaka mingi kwa kutegemea kiwango cha fedha ambacho amewekeza. Kwa hiyo hapo tena tunaenda kwenye eneo la uwiano wa akiba na mapato yako. Je, una akiba kiasi gani ambayo umeiweka pembeni, na kila siku unaweza kwenye mapato yako unaweza kukata kiasi gani cha fedha na kukiweka katika akiba au uwekezaji. Na hapa kwenye akiba na uwekezaji tuliongelea tofauti ya akiba na uwekezaji. Akiba mara nyingi ni fedha iliyotengwa kwa ajili ya kutumia mbeleni pasipo kujali kama inatengeneza faida au la, wakati uwekezaji ni fedha iliyotengwa kwa ajili ya matumizi ya mbeleni, lakini ikijali kwamba unapata kiwango fulani cha faida katika ile fedha. Na jambo lingine la kupima ambalo wachumi wanaliangalia ni mtiririko wa fedha au cash flow. Je, ni kiasi gani cha fedha unakipata na unakipata ndani ya muda gani? Lakini sio tu hivyo, je, wewe na wewe matumizi yako unatumia matumizi kiasi gani katika kila wakati? Kwa hiyo kama kwa wiki, let's say kila wiki unapata, au tuseme kwa mwezi, kama kwa mwezi unapata shilingi ngapi kila mwezi? Kama ukisema kwa mwezi unapata shilingi 500,000, tunaangalia na matumizi yako ni kiasi gani. Kama matumizi yako kwa mwezi huo huo ni shilingi 400,000, maana yake fedha, mtiririko wa fedha unaoingia cash inflow ni shilingi 500,000 na fedha ambazo zinatoka ni shilingi 400,000, na unaweza ukakipima tena kwa kipimo tofauti cha wiki, cha siku, cha na kuendelea kama ambavyo wataalamu wa uchumi wanafanya. Sasa hapa kupima mtiririko halisi wa fedha yako unachukua yale mapato yako ya kawaida yote, alafu unatoa matumizi, unapata hiyo. Kwa hiyo wataalamu wa uchumi kwa kutumia vigezo hivyo vitano wanaweza wakakupima na kujua kwamba je, utajiri wako uko kiasi gani. Kwa hiyo tunachosema hapa ni kwamba uwekezaji ni sehemu mojawapo ambayo itakusaidia kukabiliana na mambo yote hayo tuliyoyasema. Kwa mfano, unapokuwa unafanya uwekezaji, maana yake itaongeza utajiri wako wa jumla, net worth. Lakini pia uwekezaji baada ya muda fulani utakupa uhuru wa kifedha, kwa sababu unaweza kuwa unapata magawio kwenye hisa ulizowekeza au unapata riba kwenye dhamana ambazo umewekeza. Kwa hiyo maana yake utakuwa unapata fedha, lakini hiyo hiyo tafsiri yake ni kwamba itakuwa inaonyesha pia katika mtiririko wa fedha ambazo zinaingia, lakini zaidi sana itakuwa inakupa uhuru wa kifedha. Kwa hiyo uwekezaji unaweza ukajibu point zote hizo tano na kukusaidia wewe kukuza utajiri wako. Sasa tumeshajua maskini ni nani na tajiri ni nani. Twende tukaangalie ni namna gani sasa bajeti ile inavyokusaidia. Tumesema bajeti inakusaidia kwa sababu ukitenga ile 20% constantly unaweza kukusaidia kujenga utajiri wako wa mbele. Lakini ili uweze kujenga utajiri wako wa mbele, kuna mambo mawili tena ya kuzingatia. Jambo moja ni kuhakikisha unawekeza kwa muda mrefu, lakini jambo la pili ni kuhakikisha unawekeza katika kitu kinachoitwa compound interest. Compound interest ni interest ambayo inajiongeza, yani kwa lugha nyingine unapata faida au unapata riba ya ule mtaji wako ulioweka, lakini pia na riba ya ile riba ambayo umepata. Kwa hiyo tuseme unawekeza shilingi 100,000 na ile 100,000 mwisho wa mwaka utapata faida ya 10% ambayo ni shilingi 10,000. Hii ni fedha ndogo tu, lakini kwenye compound interest unachukua ile 100,000 na ile 10,000 ya faida uliyopata ya riba unawekeza tena, na mwisho wa mwaka unaofuata utapata faida ya au utapata riba ya shilingi 110,000 ambayo sio tena shilingi 100,000, utapata riba ya shilingi 110,000 ambayo riba hiyo kwa 10% itakuwa ni shilingi 11,000. Kwa hiyo ukienda hivyo, hiyo interest ambayo inaitwa compound interest kwa muda wa miaka 10 kuendelea, unaanza kuona inafanya maajabu ambayo hujawahi kuona. Tuangalia mfano mmoja, kama ukiamua kuwekeza kwa riba hiyo unaweza kupata faida kiasi gani? Sasa tuchukulie watu watatu ambao wameajiriwa kazi siku moja na wote walikuwa wana umri wa miaka 25 na wote wanapata kipato cha shilingi 900,000 na wote wamekubaliana na fomula hii ya kuwekeza shilingi 20% ya uwekezaji wao, lakini wanatofautiana katika muda wa uwekezaji. Mmoja soon tu alipoajiriwa na miaka 25 akaanza kuwekeza 20% ya fedha yake ya shilingi 180,000. Kwa hiyo akija kustaafu akiwa na miaka 60 na uashumu kwamba hata mshahara wake haujapanda, maana yake atakuwa amewekeza kiasi cha shilingi milioni 75 na 600,000. Lakini huyu mwingine akawa amefanya kwanza maisha ameendelea kidogo, alafu akiwa na miaka 30, miaka 5 baadaye akaamua kuwekeza. Huyu uwekezaji wake utakuwa shilingi milioni 64,800,000. Na watatu yeye akaamua kuchelewa miaka 10 baadaye ndo akaelewa habari hii ya uwekezaji na akawekeza shilingi milioni 54 kwa jumla, kwa hiyo ikimaanisha kwamba alikuwa akiwekeza 20% ile ile kama wenzake walivyokuwa wakiweka, ambayo 20% ya shilingi 900,000 ni shilingi 180,000. Sasa kwenye riba inayopatikana ya compound interest ukifanya hesabu na hapa nimetumia calculator ya UTT AMIS, ile mfuko wa uwekezaji, ukaweka riba ya 10% kwa mwaka na kiwango cha kuwekeza ni shilingi 180,000 kwa kila mwezi kwa muda waliowekeza, tofauti ya muda waliowekeza. Huyo wa kwanza anapata milioni 683, mwingine anapata milioni 406 na mwingine anapata milioni 238. Tofauti hapa ni ule wa muda, na hapa tofauti difference ni ya miaka mitano mitano. Unaona ni kwamba miaka 5 ya uwekezaji wako inaweza ika affect kiwango karibia asilimia 100 ya kiasi ambacho unaweza kuja kukipata baadaye. Nadhani utakuwa umeona kwa uchache namna gani ambavyo hii compound interest inavyosababisha mabadiliko ya uwekezaji wako. Kwa hiyo unapofanya uwekezaji, cha msingi hapa nachotaka kukuonyesha ni nini? Unapofanya uwekezaji, hakikisha akili yako na mindset yako ni ya kuwekeza kwa muda mrefu, kama unataka uwekezaji huo ukupatie faida na ukupatie utajiri katika maisha yako. Kwa hiyo unaweza ukasema sasa nitakuwa nafanyaje? Kama ukipata changamoto, ni bora kutumia ule uwekezaji wako ukapeleka benki kama dhamana na ukapata mkopo wa fedha kadhaa. Kwa mfano, umewekeza miaka 10, 20, lakini kuna kitu ambacho unataka kukifanya labda cha maendeleo. Badala ya kuwithdraw ile pesa yako yote kwenye uwekezaji alafu ukafanya kile unachotaka kukifanya, ni bora uchukue pesa against that ile uwekezaji wako, na ule uwekezaji ufanye kama dhamana na benki wakukopeshe, wewe upambane na benki kulipa, lakini uwekezaji wako uwepo. Hiyo ni njia nyingine ambayo unaweza ukafanya ili kuhakikisha kwamba unaweza kuwekeza kwa muda mrefu. Kwa hapa tumejifunza leo mambo mawili. Cha kwanza, mambo matatu kimsingi. Cha kwanza, uwe na bajeti, na bajeti yako izingatie ile formula ya 10, 20, 70, kwa maana ya kwamba 10 ni sadaka yako kwa Mungu, 20 ni uwekezaji na 70 ni matumizi. Lakini jambo la pili la kuzingatia ambalo ni la muhimu ni kwamba uwekeze kwa muda mrefu. Na jambo la tatu la kuzingatia ni kwamba utumie kanuni ya compound interest. Kumbuka kuna jambo la nne ambalo tutajifunza kwenye video nyingine, ni namna gani lazima kupima hatari ya uwekezaji. Hilo hatujazungumza leo, lakini lazima ujue hatari ya uwekezaji. Unawekeza wapi? Kwa nini unawekeza hapo unapowekeza? Na je, kuna hatari gani za uwekezaji au riski gani zinazokuwa involved katika huo uwekezaji ambao unaofanya, ili usije ukapoteza nguvu zako kwa muda mrefu. Umekusanya fedha yako alafu ile nguvu yako yote ikapotea. Kwa hiyo ni jambo la msingi la kuzingatia. Unaweza ukasikiliza video ijayo, lakini pia ni muhimu kuwatafuta wataalamu wa fedha na kuongeza elimu na maarifa katika eneo hili la uwekezaji. Ukiwapata wataalamu wa fedha na uwekezaji, watakusaidia zaidi katika kuongeza uwezo wako wa kutambua sehemu nzuri za kuwekeza. Lakini ndugu yangu nikwambie, hii ni njia ya muhimu sana ya kuhakikisha unajenga utajiri wako wa kifedha kwa kutumia kipato unachokipata kila wakati, kwa sababu kuna mentality ambayo watu wengi wanayo ya kwamba kuna siku utapata fedha nyingi sana na utakuwa tajiri siku moja. Hilo linawezekana, lakini ni by chance na ni watu wachache sana ambao wanafikia hapo. Historia na uzoefu unaonyesha ya kwamba watu wanaopangilia kipato chao hicho hicho walichonacho kwa muda mrefu wanaweza kujenga utajiri wa kifedha na wakaweza kupata utajiri wa vizazi hata vizazi. Basi have a nice time. Umegundua kusudi la maisha yako, sasa hakikisha unatimiza malengo yako, na malengo muhimu ambayo tumeangalia leo ni malengo ya kifedha na jinsi gani uwekezaji unavyoweza kusaidia wewe kutimiza malengo yako. Mungu akubariki, uwe na siku njema. Asante.